Bana, hii ni ya kwake Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Bana, katika siku mbili tatu zilizopita Diamond Platnumz baada ya shoot show nyimbo yake basi kufanyiwa challenge na moja ya dance stage ambayo huko basi kulikutana na watu tofauti tofauti, Diamond Platnumz kujisifia kwamba nyimbo yake ndio nyimbo ambayo imefika level za kimataifa. Sasa Harmonize akaja na kuandika katika mtandao wake wa Instagram, "Mnakunywaga nini kabla mjaanza kuropoka? Anyway, album is coming, fixing my distribution and publishing." Kwa kifupi ni kwamba Harmonize anajaribu kuongea na kusema kwamba watu wengi huwa wanadiskasi mziki wake na baada ya hapo nini ambacho wanakiweka katika miili yao kabla ya kuanza kudiskasi na kuanza kuongea maneno machafu juu ya mziki wake kwamba mapiano yake haijafika katika level za kimataifa. Mapiano kwake Harmonize imefika katika level za kimataifa siku hadi siku, kwani Single Again imeweza kugusa mioyo ya mashabiki wengi katika roho, kwani watu wengi wamekuwa wakiwa wanahusisha na mahusiano yao hapa na pale. Sasa amesema kwamba kwa hivi sasa basi anadili na madistributor na publisher. See you soon, labda muendelee kusumbua mahaka, hukumu iko pale pale. Kwa kifupi ni kwamba nataka kuandika kwamba mahakama, yani kwamba labda aendelee kusumbua mahakama, lakini hukumu iko pale pale. Konde Boy. Kwa kifupi, Harmonize anajiandaa kwa ajili ya kutoa album na albamu itakapotoka basi inaweza kwenda kuongea na kudetermine nini ambacho alikiandaa katika kipindi chote cha nyuma. Basi kwa hivi sasa basi Harmonize amekuwa na uwanja mpana sana katika swala zima la soko lake la mziki, kwani distributors wengi wamekuwa wakimsumbua katika swala zima la payment, especially amekuwa akiwalaumu Ziiki Media. Ziiki Media ni moja kati ya kampuni inayohusika na kudistribute mziki. Sasa Harmonize amekuwa akitaka kwanza kusolve tatizo hilo kwanza kabla ya kuweka albamu yake mikononi mwa mashabiki. E bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu, tujiandae kwa albamu hiyo kubwa itakayotoka. Bye bye for now.